Tunasoma kitabu cha Mwanzo,
We are going to read Genesis.
Kitabu cha Mwanzo 37.
Genesis chapter 37.
Tunaanza na
Translate.
mstari wa
I have French. I need English. I need English.
Tunaanza mstari wa 5 mpaka mstari wa 11.
We are going to read Genesis chapter 37 from verse 5 up to verse 11. The Bible says, one time Joseph had a special dream.
Tutaweza
Later, he told his brothers about this dream, and after that, his brothers hated him even more. Joseph said, I had a dream. We were all working in the field, trying stalks of bread together. Then my star got up. It stood there while all of your stack of bread made a circle around mine and bowed down to it. His brother said, Do you think this means that you will be a king and rule over us? His brother hated Joseph more now because of the dreams he had about them. Then Joseph had another dream, and he told his brothers about it. He said, I had another dream. I saw the sun, the moon, and 11 stars bowing down to me. Joseph also told his father about his dream, but his father criticized him. His father said, What kind of dream is this? Do you believe that your mother, your brother, and I will bow down to you? Joseph's brothers continued to jealous of him, but his father thought about all the things and wondered what they could mean. Amen.
Ongeza Mathayo 2:1-6.
We are going to add Matthew 2, 1 up to 6.
Amen.
The Bible says, from Matthew chapter 2, verse 1 up to 6.
Amen.
Jesus was born in the town of Bethlehem in Judea during the time when Herod was king. After Jesus was born, some wise men from the east come to Jerusalem. They asked people, Where is the child who has been born to the king of the Jews? We saw the star that shows he was born. He saw it rise in the sky in the east and have come to worship him. When the king Herod heard about this, it upset him as well as everyone else in Jerusalem. Herod called a meeting of all the leaders, the leading Jewish priests and teachers of law. He asked them where the Messiah will be born. They answered, in the town of Bethlehem in Judea, just as the prophet wrote. Bethlehem in the land of Judea, you are important among the rulers of Judea. Yes, rule will come from you, and that rule will lead Israel, my people. Amen.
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 Tunakaa.
You may have a seat.
Nawaza mimi nilitangulia kusema hivi,
As I start saying,
kusema kama hakuna kitu ambacho kitaweza kikafika bila mpango wa Mungu.
there is nothing that may happen without God's will.
Na mimi nilisema hivi,
And as I said again,
nimepewa ujumbe huu au teme hii
I was given the message of our topic
kwa ajili ya tuzungumze na wewe ambao uko hapa na wale ambao watatusikia nje,
so that we should talk together with people who are present here and people who are following, watching us,
kusema kama nyota yako ndio jaribu yako.
that your star, that is your problem.
Amen.
Nyota yako ndiyo jaribu lako.
Your star, that is your problem.
Tukiangalia hapa ambapo tumesoma,
If we can see the place we have just finished to read, we just finished to read two places.
tumesoma fasi mbili, tumeona ndoto za Yusufu,
We just see the dreams of Joseph.
ndoto ambayo Yusufu aliota.
The dream that Joseph had,
Yusufu hakulota kwa utashi wake binafsi.
Joseph never had the dream by his own will.
Hakuna mtu ataweza kwa uweza wake ajiloteshe.
There is no anybody according to his will that he can give him a dream by himself.
Hakuna mtu hata mmoja ambaye ataweza kujilotesha.
Nobody. Nobody who can make a dream for himself.
Kama ndoto inakuja, kuko mtu alituma.
If the dream is coming, there is somebody who sent the dream.
Amen.
Amen.
Na kama ndoto inakuja, nyuma ya ndoto kunapasha kuwa message.
And if the dream arrives, behind the dream, there is a message.
Amen.
Amen.
Bila ndoto
Without dream,
watu hawatajua nini kinachoendelea au kitakachoendelea.
people should not be able to know what is going on or what will happen.
Na kila mara Mungu alikuwa anatumikisha manabii zamani
And every time God was using a prophet through dreams or prophecy, or in another way we can say it's a dream.
kupitia maono. Maono, maono njia nyingine ni ndoto. Alafu Yusufu anapata ndoto.
Joseph had a dream.
Yusufu kuota kwake akaona, Bwana, acha nichangie na ndugu zangu,
Having a dream for Joseph, and he said, let me share the dream with my brothers.
niambie wakaka zangu,
Let me tell my big brothers.
hawa ni wakaka zangu, hata kama tuko wa mama tofauti, lakini damu ni moja.
They are my elder brothers. Even if we are different mother, but we are still have the same blood.
Amen.
Amen.
Watanisaidia.
They will going to help me.
Lakini
But
badala ya kusaidiwa
instead of being helped,
ikaleta chuki.
it brings jealous.
Haleluya.
Amen.
Najua ukiwa na kitu ndani yako,
You know, when you have something in you,
haiko kila mtu atakupenda,
it's not everybody who's going to love you.
hata bandugu yako
Even your own people, they will hate you.
watakuchukia, watakuwa contre na wewe.
They will be against you.
Amen.
Amen.
Na hao watu hawawezi kuwa mbali, wako hapo hapo, wako ndani ya familia, labda mlizaliwa nao, labda wataweza kuwa kati ya watoto wako, labda ataweza kuwa mke wako, labda ataweza kuwa mume wako, lakini iko katikati.
And those people, they can't be far away. They are there close to you. They are in the family. Maybe you are born together. Maybe they may be among your kids. Maybe it may be your wife. It may be your husband. But he's there. He's between you.
Amen.
Amen.
Hicho cha ajabu,
That is very surprising.
kwa sababu mtu ambaye unawazia kama tutakuwa naye demesh
Because the person that you believe that we're going to be together with,
awe njo adversaire,
now to be your adversary,
ni danger, danger enorme.
is danger, danger, and very danger.
Acha niwaambie hivi,
Let me tell you this.
shetani
The devil
hana haja ya kujaribu watu wazembe au wenye kushindwa.
doesn't have that time to go and test weak people who failures people.
Donc, le Satan n'a pas besoin de tenter les faibles.
As I said, devil doesn't want to test failures or weak people.
Parce qu'il sait que les faibles ont déjà été vaincus.
Because he knows the failures has been already throughout here working.
Amen.
Amen.
Les faibles sont déjà été vaincus.
Because it has been already on over.
Sasa atawatumikisha mpaka wale wale
Now we're going to use the same people
ili wawe jaribu kwako.
so that they should be temptation for you.
Amena, amena.
Amen. Amen.
Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Jaribu linamkuia Yusufu
And now the temptation comes to Joseph.
kuonesha kama Bwana, hata kama mnaniona leo hivi,
No matter what, how just see me, but there is a hope.
lakini huko mbele kuko matumaini ya kusema leo mnionee,
Today you can step on me,
lakini kesho mutaniinamia.
but tomorrow you are going to bow down of me.
Sijui siku,
I don't know yet the time.
sijui wakati, sijui mwaka, lakini kinachoonekana kwamba ninyi mtakuwa chini ya mamlaka
I don't know yet the day. I don't know even the year. But what I can see, you will be under my rule.
yangu. Amen.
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 Mungu anaandaa watu
Because God prepared people.
na uwezo jinsi utakuwa mkubwa kwako,
And how the power that is going to be great on you,
uwezo ambao Mungu jinsi Mungu atakufanya kesho,
the way how God is going to make you tomorrow,
na ndivyo majaribu yatakuja mengi.
and that is how more problems will come to.
Amen.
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 Problemu, ukiona problemu mingi katika maisha,
If you see a lot of problems in life,
ni kusema ni degree ile ile Mungu atakuinulia.
that is the same degree God will lift you up.
Wengi watumishi wa Mungu,
A lot of servants of God,
wengi wenye wako na ahadi za Mungu
a lot of people who have promise of God,
wanapigwanishwa kwa njia mbali,
they have battle in different day every single day.
mpaka unafika kusema sema kiasi ukate tamaa.
And sometimes you get on the point to say that I should give up.
Haleluya, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Degree ya majaribu ilivyo
You know, the degree of the problem,
na njo degree ya elevation.
and that is the degree of elevation.
Unaomba nini?
What are you asking for?
Pambana katika ushindi.
Make sure you are fighting in the battle and be a winner.
Amen.
Amen.
Usishindwe na jaribu,
You should not be won over by a temptation, but you have to walk over the temptation.
bali ushinde jaribu. Kama unataka upokee vile vyenye vinakuandaliwa kesho,
If you want to receive what is prepared for you tomorrow,
shikamana,
you have to stand still.
usibaki ndani ya mstari, usitoke ndani ya mstari,
You should not leave your line.
baki ndani ya.
Remain in your line.
Na laini yetu ni nani?
And who is our line?
Ni Yesu Kristo.
Is Jesus Christ.
Amena.
Amen.
Ukitoka nje ya Yesu
If you are out of Jesus Christ,
unatarde vitu yako.
you are making your thing to come late.
Kama unaendelea kuikala huko nje,
If you keep sitting out of Christ,
itaweza ikafika hata ile vitu vipewe mwingine nafasi yako.
it may take even that what belongs to you to be given to somebody else.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Mathayo inasema nini?
Matthew said this,
Habari ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
how Jesus Christ will be born.
Unajua hizi nyota,
You see the stars.
watu wengine walisoma, kuko maufundi ya kusoma manyota,
You know there is people who are really expert on just
Reading.
talk about stars.
kuko kuru ya manyota benye banayua hivyo vitu viko
You know there is people who just go only to learn about stars.
na wako na ujuzi. Hii nyota hii ikiwa hivi inamaanisha hivi, na jina la hii nyota ni hii. Zipo.
So they know all the differences of stars and the names and the meaning.
Kama sisi na ninyi hatujui,
If you and I, we don't know.
lakini kuko watu wanajua hivi
But there is people who know about that.
na walivisomea hivi.
And they went to school because of that.
Amen.
Amen.
Mamajusi waliona nyota,
The wise men, they saw a star.
wakaangalia, wakasema njo ile yenye tulisoma.
And they
Hii nyota iko tofauti na nyota zingine.
Been reading about. Because this star is totally different than other star.
Na wakati tulisoma wakatuambia kama mkiona hii nyota
And when we've been reading about it, if you see that kind of star, there is a king who is born.
kusema kuko mfalme anazaliwa. Ile nyota inamaanisha kuna ujumbe.
That star, it seems that there is a message.
Ujumbe unakuja ya kutujulisha kama tusikale kimya.
The message is coming to let us know we should not stay quiet.
Wakati umefika, wakati umefika, wakati umefika, wakati umefika, twende tumuone mfalme.
It's time. It's the time now. This is the time. This is the time. We have to go and see the king.
Kuko mtu ambaye amepatikana, kuko mgeni kati yetu,
Because there is somebody who has been seen. Because there is a stranger among us.
kuko mgeni.
There is a visitor among us.
Amen.
Amen.
Amekuja, na huyo haiko mgeni kawaida.
He's coming. And he's not that a normal visitor.
Bwana atusaidie sana.
May the Lord help us.
Jamani, maandiko yanasema
Beloved, the word says,
kama ukiendelea pale chini na kuendelea,
if you can go down and keep reading,
utaona nyota iliongoza wale watu.
you see that's how the star was leading the wise people.
Nyota iko naenda inaenda inalenga kwenye kuko mtoto.
And the star was going, was going until the point where the child was born.
Wale watu nao wako wanafuata nyota,
And the white man was just following the star.
wanafuata nyota, wanafuata nyota.
They were following the star. They were following the star.
Nyota inaenda huku, wanaipata nyota.
The star is going this way, they just follow the star.
Nyota inageuka inaenda huku, wanafuata nyota.
It's going this way, they just follow the star.
Walikuwa wanaenda safari,
They were going in the journey,
hawajui wanaenda siku ngapi,
and they didn't know how many days they're going to take.
hawajui wanaenda mileage ngapi, lakini kitu cha wanajua, tumeona nyota, na nyota ile iko na message.
They don't know how many miles. But what they know, they just see the star. And the star, it have a message.
Amen.
Amen.
Nyota iko na message.
The star have a message.
Nyota yenye uko nayo iko na message.
You know, the star that you possess have a message.
Nyota ambayo niko nayo iko na message.
The star that I have has a message.
Nyota ambayo uko nayo mtumishi iko na message.
The star that you have, a servant of God, has a message.
Amen.
Amen.
Amen. Mama, nyota yenye uko nayo iko na message.
Mama, the star that you have has a message.
Vijana, nyota za mko nazo ziko na message.
You, the star that you have has a message.
Inabidi mfate nyota.
You should follow the star.
Amen.
Amen.
Maandiko yanasema tuko tunaenda tunakatakata, tunaenda mbio.
We are trying to go cut short.
Maandiko yanasema ilifika fasi,
The Bible said that it came on the point,
fasi moja hivi nyota inapotea.
at the same point, the star was lost.
Sema, wow, sasa tutaenda wapi sasa?
So where are we going to?
Tunaenda wapi sasa?
Where are we going to?
Tutafanya nini?
What are we going to do?
Lakini wao Biblia inasema walikuwa ni wenye akili,
But the Bible said that they were wise, very intelligent.
ni wasomi wa hali ya juu.
You know, they were very educated.
Wakasema okay, gisi mambo iko hivi
So, since it's come this way,
na tulishafika hapa Bethlehemu,
and we are now in the Bethlehem,
twende kwa mfalme,
let's go to the king.
twende kwa mfalme tuulize, kwa sababu mfalme hawezi kukosa kujua hii habari.
Let's go to the king and ask the king, because the king may be having information about this.
Wanafika koko koko koko, mfalme anasikia watu wanafika na gisi wanaonekana, anasema hawa watu hawako watu kawaida.
They knocked in king's palace and heard the and how people they look like. Those people, they are not like normal people.
Haleluya, amen.
Amen. Amen.
Acha niwaambie kama kwa ajili ya nyota yako
Because, let me tell you, because of your star,
Mungu atagusa watu wenye hawako wa kawaida wakutafuta.
you know, people, God will touch people who are not like normal people to come and look for you.
Amen. Kwa ajili ya nyota yako
Amen. Because of your star,
jina lako litajulikana duniani.
your name will be known in this world.
Kwa ajili ya jina lako
Because of your star,
huduma yako itajulikana duniani.
you know, your work will be known in this world.
Haleluya.
Amen.
Lakini wataenda kwa mfalme.
And now they went to the king.
Mfalme, bwana, sisi ni mamajusi.
Hey, king, we are wise people.
Alafu katika hesabu zetu,
And now in our
katika akili zetu,
intelligence,
na masomo yetu ya hali ya juu,
in education,
tulisoma juu ya kitu fulani na tunakiona leo.
we've been reading about something and we just see today.
Tena Biblia inasema wale wa majusi walitoka mbali,
And the Bible said that those wise people, they were coming from far away.
wako wanafuata nyota.
So they just follow the star.
Haleluya.
Amen.
Wanafuata nyota.
They just follow the star.
Nyota iko na ngara.
The star was shining.
Wanaifuata nyota.
They keep following.
Wanaifuata nyota.
They keep following.
Wanafika, wanauliza sasa, nyota imepotea.
And they just get. And they ask. And we can't see anymore this king.
Mfalme, sisi tuko hapa.
We are here.
Eske utaweza ukajua habari fulani?
Do you know any news about this?
Habari gani? Hatujui habari gani.
What kind of news are you talking about?
No, wakati si tulisoma.
As we've been learning,
Tulisoma kama tukiona kitu fulani wakati fulani,
we learn that when you see something in this time, it seems there is a king who is born.
ni kusema kuna mfalme anazaliwa. Tena sio mfalme kawaida.
And it's not just a normal king.
Juu Herode alikuwa mfalme kawaida.
Because Herod was a just simple king.
Kaisari naye alikuwa mfalme kawaida.
Caesarea was also a simple king.
Lakini hapa huyu aseme huyu alikuwa mfalme wa wafalme amezaliwa.
But this one, he was a king of kings.
Wakasema wakati tunaona hii nyota
When we see this star,
ni kusema mfalme mwenye iko juu ya wafalme ndio amezaliwa.
it seems that the king over king is born.
Hey. Herode akasema, hey, utawala wangu inaanguka sasa.
And Herod said, oh, my throne now is fall down.
Maana kuwe mfalme tena juu yangu.
Now to be another king over me.
Anatasirika akasema, okay.
You know, anger is coming, but he's trying to cool down himself.
Okay, oh, njoo vile mnasema.
Okay, is what you say?
Njoo vile mnasema.
Okay, is what we say?
Okay, na mimi niko na watu yangu.
Oh, I have my people too.
Niko na wenye akili wangu.
I have my wife.
Niko na waandishi, niko na wakosei wangu, koleje yangu.
I have my secretary, and I have my counselors. I have all my colleagues.
Acha niwaulize kwanza kama nao wanajua juu ya habari.
Let me ask them if they know about this news.
Juu isionekane kama mnatoka kwenu mbali juu mkae kutudanganya tu.
It should not be like you just coming from far away from your place just to come and lie on us.
Mubaki pale.
Wait.
Akakusanya watu yake.
And now he just gathers all his people.
Eba, muniambie.
Tell me, those people, they are telling me this and this and this.
Hawa watu wananiambia hivi na hivi na hivi. Ninyi mnajua hapo nini kuhusu hawa na hii?
What do you know about what we've been told?
Eske muko na habari hii?
Do you have this message?
Mmoja akasema ngoja baba, ngoja ngoja.
One said, wait, Father, let me say.
Wakapakua maandiko, wakapakua maandiko, mavitabu na mavitabu.
They start searching books and books, searching books and books.
Mmoja akaanguka kwa andiko lenyewe.
One just fall on the, yes, king is writing.
Sasa, yes, mfalme. Inaandikwa hapa. Wakati fulani hivi na hivi mtaona kitu kama hiki na hiki, yaani mfalme atazaliwa na atazaliwa fasi fulani.
In one this time there will be this. A king is born, and he will be born at this certain place.
Njoo hivyo.
Huh?
Sasa basi mimi nakufa sasa.
Is how the deal is? Oh, I'm finished.
Akanyamaza kabisa.
He was quiet.
Sasa okay. Akaenda akawaambia hao watu, okay.
All right. And he went now to the world.
Sasa vile mnasema atazaliwa au alizaliwa
Since you said that he will be born, oh, he's born.
na mnajua kwenye mnaenda,
And you know the place where you're going to, it's okay.
it's okay. Mwe mwende.
You go.
Mumuone kwanza kama iko hai huyo mtu iko.
Just see him first if really he's alive.
Kama ni kweli juu tusisikie vya bongo.
If it's true that we should not just hear rumors.
Sababu mkiisha muona huyo mtu, tena mnasema mnaenda kumwabudu.
And when you see him, and you say that you just go to worship him,
Au lieu ya kuniabudu mie,
instead of worship me,
mnaacha kuniabudu juu mimi ndio mfalme wao, munaenda kuabudu mfalme mwingine.
you just leave me because I'm their king, and you just go to worship the king, another king.
Okay, sasa na moye gisi mnaenda kule, mkiona mkihakikisha,
And as you're going there, when you just get that yes is true,
mkisha maliza séance yenu,
when you finish all the things that was supposed to do, come back to me
mkuye sasa kwangu, ili na mimi twende mara moja na watu yangu twende tumsujudie.
so that me and my people, we should go there to worship him.
Na mimi kabisa nitaenda kusujudu.
And I'm going to worship, yes.
Acha niwaambie, hii neno la Herode kusema kama na mimi niende kumsujudu
Let me tell you, this word, the word for Herod to say, and I to go and worship him, is not coming in a good way.
haikutoka muhali nzuri, ilikuwa ya ironie.
It was just in hypocrisy.
Ironie kusema kama bwana muhakikishe adresse juu nikuye, hataenda ni kuangamiza, njo atume watu yake baangamize.
So that they will be able to give him the correct address and he can send people to kill.
Mfalme iko ku Brown Summit.
If the king was in Brown Summit.
Brown Summit. Adresse yenu ni wapi basi?
Brown Summit.
Adresse iko Brown Summit 80 sijui vitu gani kule. Mwende kule, mwende kule ndio kuko mfalme.
Hey, go there, go there is where there is the king.
Njoo kule kabisa. Sasa They will be blind. They will not come. Alafu mukuye, mukuye, mukuye.
And then come to me.
Mkisha nipatie adresse kamili.
When you give me the right address, and I can go there too.
Na mimi niende. Haleluya.
Amen.
Kama bangerudia kwa mfalme,
If they could go back to the king,
manake mfalme angetuma watu basakaje na nyumba na watu wote bandani bamalize.
which means the king should send his people to destroy even the house and the people who are living in the house,
Kwa makusudi kwa ule mfalme asipatikane.
so that even that king should not be seen anymore.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amena.
Hallelujah.
Amena.
Hallelujah.
Jamani, acha niwaambie hivi.
Beloved, let me tell you this.
Inaweza wezekana
It may happen
wakati mwingine nyota yako ipotee.
at a certain time, your star may be lost.
Nyota inapotea.
The star is lost.
Unaanza jiuliza banani baliniiba nyota yangu?
And you will start asking, who stole my star?
Unasema bachawi bananiiba nyota.
Oh, the witchcraft, they steal my star.
Nyota inafichama juu mfalme ajue ujumbe, apate ujumbe.
You know, your star is hidden so that the king should get a message.
Nyota yako inafichama, sio kwamba inapotea, hapana.
You know, your star is hidden. It's not that it's lost.
Ili wale wasiojua kama kuna kuwaka wajue kama bwana kuko.
So that for those people who believe that there is no, those people don't know that there is, they should know that there is.
Wasiojua. Amena.
Amen.
Nyota itaweza ikazimika kwa muda
You know, at a certain time, your star may be just put down
juu watu wa vikwaje, watu waingie mu confusion,
so that people they should, what happened? People they should be getting confusion.
watu waingie mu confusion, mfalme apate ujumbe kama na wewe ujue kama kuko mtu anakuja.
People they should be in confusion. So that the king should get the message. And so that we should know that, hey, there is somebody.
Amena, amena.
Amen. Amen.
Kitu ambacho tunasemakaje mu français, ce qui est à toi est à toi.
In French, we say, what is belongs to you is for you.
Hata bifanye nini,
No matter what.
hata Yaweje,
No matter what the temptation, what is yours is yours.
chako ni chako. Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Chako ni chako.
What is yours is yours. Kianga ni kianga.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Hakuna mtu atakitosha.
And nobody is going to take it.
Aseme wakati walitoka munyumba ya mfalme Herode,
The time that they just leave Herod's place,
nyota ikatoka tena.
the star appeared again.
Acha niwaambie, mimi mwenyewe kwa macho yangu
Let me tell you, me on my own eyes,
nilishaka vivre scène kama hiyo ya nyota.
I was already just live the same scenario like this star.
Ile wakati nilikuwa kwetu kwa asili.
When I was back home,
Najua kwa asili tunatembea lwa mugulu, tunaenda usiku, tunaenda mchana, asubuhi sana mnakimbilia fasi, mnaenda mashamba.
In the village, as you know, we just walk by feet. It may be night, it may be early morning, it may be any time you are going into the field.
Unaenda asubuhi sana, kokoriko, wanawamusha hata usingizi kuku, amuka amuka, twende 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 twende.
Even early in the morning, when you just say, the hand, Kokoriko!
Early morning.
And they say, wake up, wake, no matter what you see over, say, hey, wake up, it's time.
Na hizo saa za 4 njo usingizi unakuwa kutamu.
And to be honest, around 4 p.m., that is the time that you feel, 4 a.m., you feel really a nice sleep.
4 a.m. Na wanakuwa, hey, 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 twende twende.
Hey, wake up, wake up, wake up.
Kama mko na voyage, twende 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 sasa.
Hey, if you have a journey, wake up, wake up.
Sasa zaidi sana siku zile ze kuko mwezi iko nalala hivi.
And most of the time when the moon is on, the moon, yes.
Wakati ule unaona ile ma 4 njo ile nyota inatokaka hayo sasa.
And you see most of the time around 4 that you see now that star.
Kuko star zinakuwaka mbili.
There is two stars.
Kuko moja inawakaka sana, hata mkiangalia hiyo inakuwaka karibu na mwezi kila siku.
You know, there is a star that there is a star that is always close to the moon every single day when there is the moon is on.
Ukiangalia usiku kila asubuhi, mwenda asubuhi. Hata leo hii au usiku kwa kuamkia kesho asubuhi sana muamke, mtaona kuko mwezi iko pembeni, nyota moja iko pale bwana, kila siku haitoki.
And if you can do your own research, go and check when there is a moon, and especially go outside around 4 a.m. and you see that up close to the moon there is another star.
Iko na waka sana.
It just shining much.
Lakini ile sasa nyota ya asubuhi ile inasemewaka nyota ya asubuhi
But the star, the morning star that we know about,
ambayo inasemeka mu Biblia inatokaka ile saa 10,
what the Bible said, it just come out at 4 p.m.
alafu inapandaka kidogo hivi,
It just go a little bit hard.
inawakaka sana kushinda zote zote zote.
It just shine more than all the stars.
Haleluya.
Amen.
Na muda kidogo au ya saa moja inaingia nayo na kunakucha.
And maybe a few or after an hour, it just go back and you found that it's morning.
Njoo kazi yayo.
That is its time.
Na watu ambao walisoma masaa manyota wanajua maana ya ile.
And the people who've been learning about stars, they know the meaning about that.
Haleluya.
Amen.
Wakati wanaona ile nyota, wanaona asubuhi inakuja.
And when they just see that star, they know that, oh, it's morning.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Mamajusi wakaona ile nyota inakuja.
And the wise, they just see the star coming back.
Wakasema, hey, njoo ile, njoo ile, twende tufuate.
Oh, that is the star.
Twende, twende.
Let us follow the star.
Wanaanza tena safari mpaka walipofika mahali.
And they start again following the star. Until they get at this place.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Kumbuka nilisema kichwa cha neno,
Remember, as I said, the topic of the message,
nyota yako
your star That is your temptation.
ndio jaribu lako. Yusufu,
Joseph,
ilibidi nyota niko na, nilisema tena kama nyota iko na message.
As I said that the star had a message.
Kila nyota iko na message.
Every star had their own message.
Yako iko na message.
Yours has a message.
Yangu iko na message.
Mine have a message.
Ya mwingine iko na message.
And for somebody have a message.
Kila mtu ambaye iko na nyota, ile nyota iko na message.
Everybody who has a star, that star has a message.
Haleluya.
Amen.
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 Yusufu anawaambia, mimi niliona mwezi na nyota 11 zinaanguka mbele zangu mimi.
And Joseph said that I see a moon and 11 stars just falling down and bound before me.
Yaani kama kulikuwa beef au bisirani au wadui juu ya Joseph, ile siku sasa njo ika-accentuate mara tatu.
If there was a problem, a jealous, a hate against Joseph, which means that day it came down.
Amena.
Amen.
Mpaka baba akasema, maana yake mtoto, mimi Israeli na mke wangu na hawa bandugu yako wote tukuinamie wewe.
Even his own father asked him, you, my son, you mean that me, Israel, and my wife, and all your brothers, we should kneel, bow before you?
Lakini ce qui est à toi,
But remember, what is for you is yours.
na chochote chenye Mungu alisema sharti kitimie.
And what God said, it must to be done.
Kwa kukata kifupi,
To cut short,
tuliona wandugu yake wanainama mbele ya Yusufu.
we saw how his brothers bow down and worship him.
Nyota ilitimia.
Because the message of star accomplished.
Gisi nyota inakuwaka juu,
As the star is always up,
na njoo na wewe baraka zako ziko juu.
your blessing too is up.
Amena.
Amen.
Baraka iko ni za kukutia juu.
You know your blessing is to lift you up.
Hakuna baraka za kuweka mtu chini.
There is no blessing that will put you down.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Baraka zote ni za kuinua.
But all the blessing is to lift you up.
Lakini acha niwaambie.
But let me tell you, let me tell you,
Acha niwaambie wana wa Mungu. Baraka zako
your blessings
ni jaribu yako.
is your temptation,
Na jaribu
and temptation is not far away, is there
haliko mbali, mpaka ndani. Ndani ya familia yako, ndani ya watoto wako, ndani ya mke wako, ndani ya mume wako, kazini unapotumika, mahali pote kuko jaribu.
in your family, in your kids, in your wife, in your husband, even at work where you're working. Everywhere there is a temptation.
Acha niwaambie wana wa Mungu.
Let me tell you, children of God.
Acha niwaambie wana wa Mungu.
Let me tell you, children of God.
Hata kama kuko majaribu,
No matter what, there is temptations.
hapana kuvunjika.
You should not be discouraged.
Hapana kuvunjika.
You should not be discouraged.
Simama imara.
But stand still.
Wale watu watapenda kukusemesha sana.
Because those people, they will try to talk to you more.
Watakusemesha sana, hapana kusema na wewe.
They will make you to be more talkative.
Na benye watakwambia useme
And what they tell you to say,
juu wewe utoke munjia ya Mungu,
so that you should live God's way,
utoke ndani ya baraka za Mungu.
so that you should live God's blessings.
Si tulisema hivi, shetani hana haja ya kujaribu badhaifu kwa sababu wanajua kama walishakashinda.
As we say, the devil don't need to test the failures because he knows the failure have been failed already.
Amena.
Amen.
Sasa
Of those who are powerful.
Amina.
Amen.
Anatumikisha mwenye iko karibu yako juu akuvute, akushushe. Maana yake uzembei.
He's using the one who is close to you so that you can be weak.
Haleluya.
Amen.
Kisha fikia hiyo kipindi,
When you get at that point,
inaomba kuwa na maombi.
you must be in prayer.
Maombi ile tunasema mkiswahili ya kukata na shoka.
Prayer. You know, when you say in Swahili, say God, which means the prayer that is more than you are praying than the way you pray.
Amena.
Amen.
Unapasha omba Mungu, na hiyo maombi haiko tena ya mizaa ya kubembeleza,
You have to pray God. And it's no longer, the prayer that you, like you are begging.
ni maombi ya decision.
It's the prayer of decision.
Baba, wewe kama njoo wewe ulitiaka nyota ndani yangu, wewe ulitia nyota ndani yangu, na nyota yangu juu kesho niwe elevate,
God, as you and you put the star in me, you're the one who put the star in me. And so that I should be lifted up.
na nyota yangu juu kesho nipate kukutukuza,
So that with my star I should lift you up.
nyota yangu ili watu wapate kukuona, kuona utukufu wako.
With my star so that people, they should see your glory.
Alafu huyu mtu anakuwa kibambazi kwangu.
And this person now is a block.
Hey, Baba, fanya mapenzi yako.
God, now do your will.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Mungu iko na njia mingi ya kukusepare na jaribu lako.
And God has a lot of way to separate you with that temptation.
Separation wakati mwingine iko mzuri,
You know, at certain times separation is good.
kwa sababu ya Mungu anaruhusu juu wewe uendelee na voyage,
Because God allows you so that you can keep your journey
ufikie kile ambacho alipanga.
and to reach what He prepared for you.
Haiko kila separation yenye inakuwaka mbaya.
It's not end of the separation that is bad.
Separation zingine ziko ni za utukufu wa Mungu,
There is other separation that is come for God's glory.
hata kama inaitwa separation.
Even if it's called separation.
Kuko separation ingine ni juu ya utukufu wa Mungu.
But there is another separation for God's glory.
Yesu anaambia Mariamu,
And Jesus Christ told Maria, this sickness, your brother's sickness, is not to kill him, but to give God his glory, so that people they should see.
hii ugonjwa ya kaka yako haiko ya kuua, bali juu ya utukufu wa Mungu uonekane. Wewe Martha, wewe Martha, hii ugonjwa ambayo Lazaro anagonjwa haiko ya kumpeleka maututi,
Listen, Martha, this sickness at that I think is attacking Lazarus is not to take him to hell,
lakini juu utukufu wa Mungu.
but so that the glory of God should be lifted up.
Kuna vitu vingine vinatendeka kwa maisha yetu
There is other thing that is happening in our life, so that tomorrow we should have testimony.
ni juu kesho tupate ushuhuda. Kuko vitu vingine vinafanyika kwa maisha yetu
There is something that is happening in our life,
juu watu wapate kumtukuza Mungu.
so that people they should praise God.
Na unajua nini?
And what do you know?
Nyota yako.
It's because your star.
Haleluya.
Amen.
Watu wenye watakuchukia ni wakaribu.
You know, people who are going to hate you, they are close to you.
Wakati mwingine inabidi kuomba maombi ya kusema Bwana, mupanga kata.
You know, sometimes you need to pray and say, oh, the panga knife of God just cut.
Kata tu kata.
Machete cut.
Kama mtu atakufa akufe.
If the person who goes to that, let him die.
Kwa sababu wewe Mungu juu unajua sababu.
Because God, you know the reason.
Yes.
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 Kama kufa akufe.
If you to die, let them die.
Atoke mjia, atoke mjia.
So that to leave you away, keep you away, get out from the way.
Toke mjia, toke mjia. Wakati uko nazuia baraka za Mungu,
When you are blocking somebody's blessings,
wakati uko nazuia baraka za Mungu
when you are blocking God's blessings,
iliyo ndani yangu,
it is in me.
haudili na mimi.
You are not dealing with me
Juu hiyo baraka sio mie ndio nilijitia hapo.
because the blessing, I'm not the one who put in me.
Wakati uko napiganisha nyota yangu, haunipiganishe mimi, uko napiganisha mwenye alitia nyota.
When you are fighting my son, you are not fighting me, but you are fighting the one who put in me.
Sasa mimi maombi yangu, Baba, shusha mpanga,
And now my prayer, Father, oh, just bring your machete.
shusha mpanga,
Bring your Amen.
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 Upanga utakata.
Machete.
Haleluya.
Kata.
Amen.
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 Hallelujah.
Wakati unafika cha kusema hivi, wewe Mungu ulitia nyota na star.
The time has arrived to say this. You God, you put aside me that this person is fighting me.
Sasa huyu mtu ananigombanisha, tunakamata upanga.
I bring it.
1, 2, 3. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wewe ambaye unaniingilia mubaraka zangu,
The one who just come in my blessing,
unazuia maendeleo ya maisha yangu,
you just block my progress.
unazuia ministeri yangu kuwaka, ili utukufu wa Mungu usionekane.
You just block my ministry to shine, so that the glory of God should not be seen.
Sasa haupigani na mimi,
You are not fighting me.
una fight.
You are fighting God.
Sasa mimi na maombi yangu,
Now my prayer,
ninachukua upanga, nasema Baba, Baba, mimi sitili na huyu mtu, wewe mwenye ulitia udili na yeye, alafu ninakamata mamlaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
I take the machete. Oh, Father, Father, I'm not dealing with this person, but you are the one you said to deal with them. Now I give in the name of Jesus Christ, cut.
Haleluya.
Amen.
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 Hakuna tena maombi ya kuchezea.
There is no more, prayer, weak prayers.
Hakuna.
No.
Hakuna.
No.
Kama unajua uko na nyota,
If you know that you have a star, fight for your star.
pigania nyota yako. Pigania nyota yako.
Fight for your star.
Hakuna kujali ni nani.
You should not know who is this. No, don't mind who that the person.
Pigania nyota yako
Fight for your star.
mpaka kieleweke.
So that they should understand.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Mpaka kieleweke.
People, they should understand.
Watu wajue kama Mungu yuko.
People, they should know that there is God.
Na waomba wana wa Mungu
I just asking you, beloved,
tukakamane, tushikamane na huyo Mungu.
let us be close with God.
Kama unataka nyota yako ing'are tena,
If you just need your star to shine, your star to do a work,
nyota yako ifanye kazi, inabidi kuamka kimaombi.
you need to wake up in prayer.
Cha pili,
Secondly,
hapana kufata je ya adui mwenye iko karibu yako.
you should not follow the game of the enemy that is close to you.
Hapana kufata masemi yake.
You should not follow his speech.
Anasema mnaona sans effet.
His speech just is nothing.
Wafaransa wanasema
Friend said,
les chats aboient, caravane passe. Les chiens aboient,
the dog,
bark.
no, bark, and yeah, bark, bark, yeah, and caravan pass.
Les chiens aboient,
Dogs bark,
les caravanes passent.
and caravan just pass.
Ata utombo niko napita.
No matter, I say, I'm just keep going.
Na wakati niko napita,
And when I'm passing,
shetani iko na kuangalia sasa, we kazi yako haina matunda hata yoyote.
and the devil said, you see now, your work doesn't have any fruit.
Satan azoloba na yo mosala na yo nini? Nazotinda yo pembeni na yo na ye po oséduire ye, mais yo ozosala eloko te. Okomi na benemi mibale, Nzambe na Satan. Bakopapa yo makasi.
And now, the devil is asking you, what is the job that I give to you? I give you the job to seduce the person, but you don't You are not doing nothing. Now you have two enemies, God and the devil himself.
Basataniste bazotémoigne.
You know, Satanists, they testify.
Basataniste batémoignaka. Balobi soki bapesi Satan apesi yo mission,
They do testify. If devil give you a mission
oréussir te,
and you are not achieve it,
fimbo okolia,
you are going to get, a whip.
shikoti ya kosakana yo nyama tufi na yo nyo
They will whoop you. He will do whatever, anything but.
yo ye koséduire mwana Nzambe,
You come to seduce the child of God,
oséduire oyo le oint de Dieu.
to seduce the anointed of Christ.
Un, okomi ennemi ya Nzambe.
First, you become the enemy of God,
Nga naza natingami na Yesu na ngai.
because myself, I stay with God.
Ozotenter, ezosimba te.
You try, it doesn't work.
Conseil nazopesa yo, yo ndoki,
The advice that I'm giving you as a witch,
kozonga epai ya maître na yo te
don't go back to your masters
po opesa ye réponse kuna na esimbi te.
to tell him that, oh, it didn't work there.
Soki oke kuna,
If you go back,
kozwa frappe, mama ya frappe,
you will be beaten.
bakotia yo na cachot kuna.
They will put you in cell.
Yo nyama, okolonga awa lisusu te, tokotinda.
You useless. You will not come out.
Amen.
Amen.
Satan atie yo na cachot
The devil is putting in his cell.
avant Jésus ye mpe na yo na Satan na yo wo
And then Jesus will take you and your master devil in the hell.
okoti na cachot deux fois successive.
So you come just from this cell to another cell.
Na yango soki omoni mutu abandi kolobaloba, koattaquer yo, tala
And when you see now person is talking and just attacking you,
oza na ye na problème te,
you don't have any problem with him.
mais yo hey, hey, azoloba mabe na yo, yo oza kuna te.
But the person is always mock on you and talk bad about you, but you are not there.
Ata ye asali yo, hey, hey, yo ozoloba,
Even he just grab you, your neck, you are not there.
tala ye oyo petit na yo.
Just look at him.
Omoni Jésus alobi boye:
And Jesus Christ said this.
bozobunda na nzoto te, bozobunda bitumba na eza ya bino te,
Jesus said, the fight is not for you.
bitumba eza ya ngai.
The fight is belongs to me.
Nakobunda mpo na bino.
I will fight for you.
Kimia na yo,
Your peace.
kimia na yo, kofanda kimia na yo
No. For keep, just to remain calm
eza elonga.
is a victory.
Amen.
Amen.
Eza elonga.
Is a victory.
Soki olobi,
Because when you speak out,
okoloba mabe,
you are going to speak bad.
okoya kozala neti ye.
And you are going to be like them.
Yo oza na étoile,
You have a star.
bomba étoile na yo,
Keep your star.
bomba étoile na yo.
Keep your star.
Ekobunga,
Yes, sometimes it may look like it's lost.
mais oyo eza ya yo
What is belongs to you is yours.
eza ya yo. Amen.
Amen.
Oyo nyonso ozoluka,
Everything that we are looking for, you are going to get it.
okozwa yango. Amen.
Amen.
Oyo ya yo eza ya yo.
Because that what is yours is yours.
Amen.
Amen.
Ata babundisi yo na nzela nyonso,
No matter how, in which way they should fight you, the Bible says
Bible ezoloba boye: bakoya na nzela moko,
they will come in one way, but they will go back in seven ways.
bakopakata na nzela sambo. Amen.
Amen.
Bakopakata na nzela sambo, bakolonga yo te, bakolonga
They will go back in seven ways. And they will not, Win over you. They will never win over you.
Amen.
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 Nani azobundisa yo?
Who is fighting you?
Soki omoni moto aza pene na yo azobundisa yo,
If you see somebody close to you is fighting you, Run away from him.
kima ye. Kima ye.
Run away from the person.
Kela ye.
Leave everything for him.
Kende na ye.
Go back.
Amen.
Amen. Amen.
Ye aza envoyé ya Satan
Because he's a messenger of the devil,
po aétouffe eloko eza na kati,
so that he can put down what is in you.
Acréer problème kati na yo na Nzambe na yo.
So that he should create problem between you and your God.
Nalobaka na famille na ngai,
I always speak to my family.
Biso toza neti bato nyonso te.
We are not like everybody.
Toza différent.
We are different.
Soki toza différent, il faut tolakisa ki différence.
If we are different, We should show people the difference.
Koloba na biso,
The way we speak, the way we do things, the way we dress up, The way we react.
ndenge tozosala, ata kolata na réaction na biso. Yo oza mwana na Nzambe, Olakisa différent.
You are a child of God. You should show them the difference.
Alléluia.
Amen.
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 Nazosilisa.
I just finished.
Nazosilisa.
I just finished.
Étoile na yo
Your star.
nde degré ya bitumba na yo.
That is the degree of your fighting.
Soki olingi omona pole, ozwa oyo ya yo,
If you want to get what is belongs to you,
longa bitumba.
You should win the battle.
Bitumba tokolonga kaka tozali totikami, tofandi epai na Jésus Christ.
We will win over the battle when we are still in Christ.
Soki oke libanda ya Jésus,
When you are out of Christ,
oyo ekokuta yo kuna
what is going to happen to you there, It will be your problem.
kozala problème. Amen.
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 Kolanda bilandalanda te.
You should not follow because other people they are following.
Yo oza modèle.
You are a really model.
Komisangisa na bato nyonso te.
You should not mix up with different people because we are different.
Toza différent. Faut totambola différent.
We have to work differently.
Toza différent.
We are different.
Réaction na biso ezala Toza différent.
Our reaction have to be different. We are different.
Elobeli na biso
The way we speak have to be different.
Toza Kolata na yo
We are different. The way we dress up have to be different.
Nzambe apambola
May God bless you. Amen.